The Bible says
Kwa sababu Biblia inasema,
we shouldn't be afraid. That is the first thing that the Bible says. We shouldn't be afraid.
Biblia, kitu cha kwanza ambacho Biblia inasema tusiogope.
God told Moses,
Mungu akamwambia Musa
after people were complaining,
baada ya watu kuwa wanalalamika,
they complained so much, they said, is it because there were no grave in Egypt that you took us from Egypt?
walilalamika sana. Wana wa Israeli walalamika sana kwa Musa, wakasema hivi umetuleta hapa kwa sababu kulikuwa hakuna makaburi kule Misri?
Did we not tell you that leave us alone in Egypt?
Je, hatukukuambia kwamba tuache sisi kule Misri?
It was better for us to die there in Egypt
Kwa sababu ilikuwa ni heri sisi tufe kule Misri
than to die in the wilderness.
kuliko kufa huku jangwani.
And they said, why have you dealt with us this way?
Na wakamwambia, kwa nini umetufanyia hivi?
They complained so much.
Walimlalamikia Musa sana.
Why they were, you know, they were just saying like that because what was happening in their front.
Na unajua walikuwa wanasema hivyo kwa sababu ya yale ambayo yalikuwa yanatokea mbele yao.
The Bible says after they left in Egypt,
Biblia inasema baada ya kuwa wameondoka kule Misri,
King Pharaoh discovered he made a mistake to allow them.
mfalme Farao akagundua kwamba alifanya makosa kuwaruhusu wa Israeli waondoke.
Of course, he did not allow them, but God made a way for them to escape.
Kiukweli sio kwamba aliwaruhusu, ila Mungu alikuwa amefanya namna ya wana wa Israeli kuondoka kule Misri.
So the Bible says when Pharaoh discovered he had no workers,
Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba Farao alipogundua kwamba sasa hana wafanyakazi wa kufanya kazi kule,
he said, we have made a mistake. Let us follow them and make them to come back.
akasema tumefanya makosa, kwa hiyo tuwafate na tuwarudishe tena wana wa Israeli warudi.
And at that moment, they were just close to the shore of the sea.
Na wakati huo wana wa Israeli walikuwa wameshakaribia sasa kwenye baharini,
And the Egyptians' chariots were running very fast.
na farasi za wana wa Misri zilikuwa na magari ya wana wa Israeli yalikuwa ya wa Misri yalikuwa yanakuja kwa kasi sana.
Magari. And the horsemen were running very fast,
Na wale watu wa farasi nao walikuwa wanakimbia sana, wanawafukuza watu wana wa Israeli.
wanting to just cut them and bring them back to Egypt.
Walikuwa wanataka wawakamate wana wa Israeli wawarudishe tena kule Misri.
So because of that,
Lakini kwa hiyo kwa sababu hiyo
they were so much afraid.
wana wa Israeli waliogopa sana.
And they cried out.
Wakaanza kulia.
They told Moses, why did you take us out of Egypt?
Wakamwambia Musa, kwa nini ulitutoa sisi kule Misri?
It would rather be good for us to die in Egypt than to die in the wilderness.
Wakamwambia ilikuwa ni afadhali sisi kufa kule Misri kuliko kufa huku jangwani.
You know, sometimes we reach to that point, we as people of God,
Unajua kuna mara nyingine tunafikia kwenye hatua hiyo sisi watu wa Mungu.
when things are not okay,
Mambo yanapokuwa hayako sawa,
when things are not okay, we feel like God have left us, and some of the people, they feel like allowing themselves to go into the hands of the devil.
mambo yanapokuwa hayajaenda sawa, tunafikiri kwamba Mungu hayuko pamoja na sisi. Na watu wengine wanajisikia kama wanataka kama kujiachilia, wanataka kujiachilia kwa mikononi kwa shetani.
They say, at least I was good when I was not born again.
Wanaanza kusema inaonekana kama nilikuwa niko vizuri sana kabla sijaokoka kuliko sasa hivi.
At least I was enjoying life.
Ni kama nilikuwa nafurahia maisha kabla sijaokoka kuliko kipindi hiki.
And they feel like they are down because they're in this side.
Na wanafikiri kwamba wako chini kwa sababu tu wameokoka.
They think of going back,
Wanafikiria kurudi nyuma,
but there is no way.
lakini hakuna njia tena.
Like the Israelites people. Some of they were thinking of going back,
Kama wana wa Israeli walikuwa wanafikiria kurudi nyuma, lakini kulikuwa hakuna njia.
but there was no way. In front of them there were the sea.
Mbele yao kulikuwa kuna bahari,
Behind them there were Egyptians coming to cut them.
nyuma yao kulikuwa kuna wana wa Misri wanakuja kuwakamata.
So they were so much stranded in the lake, in the seashore.
Kwa hiyo walikuwa wametekewa, hawana mahala pa kwenda.
They were seeing death.
Walikuwa wanaona mauti mbele yao.
They were seeing grave.
Walikuwa wanaona makaburi.
They were so much afraid.
Walikuwa wanaogopa sana.
I have a message to you this morning.
Nao ujumbe kwako asubuhi ya leo.
Maybe you are so afraid because of what is happening in your life.
Huenda unaogopa sana kwa yale yanayotokea katika maisha yako.
Maybe you are seeing death.
Huenda unaona mauti mbele yako.
Maybe you are seeing the grave.
Huenda unaona makaburi mbele yako.
But the Bible says, do not be afraid.
Lakini Biblia inasema usiogope.
Fear no.
Usiogope.
Fear not.
Usiogope.
Because yes, you are seeing the Egyptians.
Kwa sababu kweli unaona wa Misri.
Yes, you are seeing the enemies coming very fast.
Kweli unaona maadui wanakuja kwa kasi sana.
Wanting to overcome you.
Wanataka kukushinda wewe.
Wanting to overtake your life.
Wanataka kukushinda.
But the message is very straight.
Lakini ujumbe uko wazi asubuhi ya leo.
Fear not.
Usiogope.
Do not be afraid.
Usiogope.
Because that is the weapon of the devil.
Kwa sababu hiyo ni silaha ya shetani.
Fear is the weapon of the devil.
Hofu ni silaha ya shetani.
So I encourage you this morning, even if things are so worse in your life,
Kwa hiyo nakutia moyo asubuhi ya leo. Hata kama vitu viko vibaya mbele ya maisha yako, ujumbe ni huu.
the message is this: do not be afraid.
Usiogope.
Do not fear anything.
Usiogope kitu chochote.
Do not fear the devil.
Usimwogope shetani.
Do not fear death.
Usiogope kifo.
Do not fear demons.
Usiogope mapepo.
Do not fear anything that is approaching you.
Usiogope kitu chochote kinachokukaribia.
Don't reach to the point that you feel like going back to where you came from.
Usifikie hatua ya kufikiri kama unataka kurudi nyuma.
Don't reach to the point where you say that it was better when you were not born again.
Usifikie hatua ya kusema ulikuwa afadhali kabla hujaokoka.
No, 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 no. The Bible says you shouldn't fear.
Hapana, hapana, hapana. Biblia inasema usiogope, usiogope.
Do not be afraid. Yes, things are not okay.
Ndiyo, vitu haviko sawa.
But the truth is this.
Lakini ukweli ni huu.
Do not be afraid.
Usiogope.
Because fear is the weapon of the devil.
Kwa sababu hofu ni silaha ya shetani.
The devil will trouble you because of fear.
Shetani atakusumbua kwa sababu ya
The devil will kill you because of fear.
Shetani atakuua kwa sababu ya hofu.
Fear nothing in the name of Jesus.
Usiogopi chochote kwa jina la Yesu.
And that is faith. When you do not fear, that is faith.
Na unapoishinda hofu, hiyo ndio imani.
And that is how you press forward.
Na hivyo ndivyo unaendelea mbele.
That is how you continue.
Hivyo ndivyo ambavyo unaendelea mbele.
That is how you never give up.
Hivyo ndivyo ambavyo hukati tamaa.
And that is how you go in, you go on.
Na hivyo ndivyo ambavyo unaendelea mbele.
Very important.
Muhimu sana.